We have every reason to thank him for today.
Tuko na kila sababu ya kumshukuru.
I want to thank God because of this opportunity of standing in front of you this morning.
Nataka kushukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia kusimama mbele yenu.
First, I thank God for the gift.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya kipawa.
And I want to thank God because of the bishop. I thank him and Mama together with the board
Nashukuru askofu pamoja na bodi ya kanisa
for giving me this opportunity even to share the word of God.
kunipa fursa hii ya kuweza kushiriki neno la Mungu.
It is rare. It's not common in many places.
Si kitu ya kawaida katika maeneo mengi.
I want to thank God because of that opportunity.
Nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya fursa hiyo.
My name is Martha. For those who do not know me, I know I'm not new to us.
Majina ni Martha, mimi si mgeni kwenyu sana.
I'm born again.
Nimeokoka,
I'm married to one man,
nimeolewa na mume mmoja
and I have children. I have two Gen Zs and an Alpha.
na niko na Gen Z wawili na Alpha.
And I thank God. Receive greetings from my family,
Basi pokeni salamu zangu kutoka jamii yangu.
especially from my husband. He's not able to come. He's not been feeling well. But we thank God because of his goodness.
Zaidi yote kutoka kwa mume wangu ambao hangeweza kufika, hasikii vyema, lakini nashukuru Mungu kwa yote.
Amen.
Amen.
Let's pray as we begin the word of God.
Hebu tuombe.
Heavenly Father, we thank you.
Baba wa mbinguni, twakushukuru.
We thank you for allowing us to gather in your presence this morning.
Twakushukuru kwa fursa ambayo umetupa kuweza kufanya tukusanyike siku hii ya leo.
We pray that the Holy Spirit
Twaomba Roho Mtakatifu
will minister to us.
akaweze kutuhudumia.
Thank you because you say in your word,
Asante kwa sababu ya neno lako.
you say that you never gather your people in vain.
Huwezi kukusanya watu wako bure.
Thank you because this morning you have a reason as to why you've gathered us.
Asante kwa sababu uko na sababu ya kuweza kutukusanyisha mahali hapa.
We welcome your presence.
Tualika uwepo wako.
Come and have your way.
Njoo upate nafasi yako.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu twashukuru.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I want to share with us the word of God
Nataka kushiriki nasi neno la Mungu
in line with our theme, Knowing Christ.
kupitia kwa mada yetu kumjua Kristo.
And the title of our message this morning
Na mada mama, kichwa cha ujumbe wangu jioni asubuhi ya leo
is to know God intimately.
ni kuweza kumjua Mungu kwa undani.
Knowing God intimately.
Kuweza kumjua Mungu kwa undani.
Knowing God intimately means,
Kile kumjua Mungu kwa undani
it means knowing God personally.
ni kuweza kumjua Mungu kibinafsi.
It is to have an experience with God.
Ni kuwa na ule ujuzi na Mungu.
It is to know God more than you hear about him.
Ni kuweza kumjua Mungu zaidi ya vile unavyomsikia.
And so this morning, I want us to move a step further.
Ningetaka leo asubuhi ya leo tuchukue hatua nyingine mbele zaidi.
Yes, we know about God.
Ni kweli twamjua Mungu.
Yes, we have heard about God.
Ni kweli tumemsikia kuhusu Mungu.
We have even read about God.
Tumesoma zaidi kuhusu Mungu.
We have heard preachings about knowing God.
Tumesikia mahubiri mengi kuhusu kumjua Mungu.
But this morning, I want us to take a new step.
Lakini asubuhi ya leo ningetaka tuchukue hatua mpya.
I want us to go further a little bit.
Tungetaka tuende hatua mbele.
And we know that we can have an intimate relationship with this God that we have known.
Ni kwa sababu tuweze kuweza kujua kwamba tunaweza kuwa na ule uhusiano mwingi zaidi na huyu Mungu ambaye tunayemjua.
I want to say that we cannot know God by hearing about him.
Nataka kusema hivi, hatuwezi tu kumjua Mungu kwa kusikia tu.
We cannot know God just by reading about him.
Hatuwezi kumjua Mungu kwa kusoma tu.
We can know more God, you can know God more by having a closer walk with him.
Ile hali ya kuweza kumjua Mungu ni ile zaidi tutakapokuwa na ule ukaribu pamoja na Mungu.
And I want to believe that by the end of this sermon,
Nataka kuamini kwamba baada ya ujumbe huu
the Lord will have created a longing and a desire in our hearts
Mungu atakuwa ameunda ule hali ya kuweza na shauku katika mioyo yetu
of having that intimate relationship with God,
kuwa na ule uhusiano wa karibu sana na Mungu.
of having to know him more closer, not just hearing people saying that the Lord is my Savior, but we will have that experience of knowing him as a Savior.
Ni ile hali ya kuweza kumjua huyu Mungu, si tu kusema tu kwamba yeye ni mwokozi wangu, ni ile hali ya kuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu.
We will not only know about that God who is a provider, but we will have an experience of a God who can provide to us.
Si ile tu hali ya kuweza kusikia na kujua kwamba ni Mungu ambaye anaweza kutupatia, Lakini ile hali ya kuweza kuwa na ule uhusiano, kutambua kwamba yeye huwa anapeana,
Knowing God intimately.
Kujua Mungu kwa uhalisi kabisa.
You can know someone in three ways. There are three ways that you can know someone.
Unaweza kujua mtu kwa njia mbili.
I know there are people who know me here just like Martha. Anaitangwa tu Martha, si ndio?
Unaweza tu kuwa unajua yeye anaitwa Martha,
But you can know someone more than the name.
lakini unaweza kumjua zaidi ya jina,
And that is the character of that person.
na hiyo ni ile tabia masifa ya huyo mtu.
So probably you're here and you only know God as God, my Savior.
Pengine sasa uko hapa tu unajua tu Mungu kama Mungu mwokozi wako.
You only know God as God the healer.
Wewe unajua Mungu kama Mungu mponyaji.
Today we want to know this God who heals.
Nataka kumjua huyu sasa. Leo tujue huyu Mungu ambaye huwa anaponya.
We want to know the character of this God who provides.
Tunataka tujue sifa ama tabia ya huyu Mungu ambaye huwa anapeana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
We all know about our president. Si tunamjua rais.
Na tunajua president wetu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
But there are those people who know him closer. We only see him on TV.
Wakati mwingi huwa tunamuona tu president kwa TV, lakini kuna wale ambao wanamjua na zaidi.
But there are those. Now we do not want to be hearing about God in the Bible.
Hatutaki tu kumjua tu Mungu, kumsikia Mungu katika kutoka kwa Biblia.
We don't want to know God only by the preachings that we hear.
Hatutaki tu kumjua Mungu kwa mahubiri ambayo tunasikia,
But we want to have a close relationship with him.
lakini tungetaka tuwe na ule uhusiano wa karibu na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Open together with me the book of Exodus chapter 33.
Fungua kitabu Biblia katika kitabu cha Kutoka mlango wa 33.
Exodus chapter 33.
Mlango wa Kutoka 33.
I hope we are there.
Naamini kwamba tumeshafika hapo. Kutoka ni mlango wa 33.
The Bible says, Moses said to the Lord, you have been telling me, let's lead these people, but you have not let me know whom you will send me with. You have said, I know your name. You have found favor with me. If you are pleased with me, teach me your ways so I may know you. Continue to find favor with you, and remember that this nation is your people. Exodus 33 from verse 12 to verse 13.
Kutoka mlango wa 33 mstari wa 12 hadi 13. Kutoka 33 mstari wa 12. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Amen.
Basi 13.
Continue. 13.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako.
Amen. May the Lord bless the reading of his word.
Bwana alibariki usomaji wa neno lake.
During this time when Moses was getting this from the word, was writing this in this book,
Wakati Musa alikuwa anaandika hili kitabu, wakati huo
during this time, the Israelites had already angered God.
Waisraeli walikuwa wamemkosea Mungu, wamekasirisha Mungu.
If you find time, you can read chapter 32.
Ukihapo kitaka kutangulia utangulizi unaweza kusoma aya ama mlango wa 32.
Moses had gone on the mountain to get the 10 Commandments.
Musa alikuwa amekwea mlimani pale kuweza kuchukua zile
Ahadi.
ahadi 10 ama the 10 Commandments.
And the people saw that he had taken too long on the mountain.
Na hapo watu wakawa wamekaa wakaona kwamba Musa amekawia sana pale mlimani.
They waited for too long.
Walikuwa wamekaa wamengoja kwa muda.
And so they decided to make an idol for themselves.
Na hapo basi wakajiamulia kuweza kuunda ama kutengeneza mfumo wa Mungu wa mfano tu.
And they made an idol and started worshiping this idol.
Wakaanza kuabudu ile mfano.
And when Moses came down from the mountain,
Na wakati Musa alipoteremka kutoka pale mlimani, wakakuta kwamba wanaabudu ile sanamu.
he found them worshiping this idol. And so in this chapter 33,
Na hapo katika mlango huo wa 33,
God was already angered by this action.
hivyo basi Mungu alikuwa amekasirika kwa ajili ya tendo hili.
And that is why we are hearing Moses asking God in verse 13,
Na hapo ndipo tunaona Musa akiuliza Mungu katika mstari huo wa 13,
that if you're pleased with me, show me your ways.
akamwambia kwamba iwapo wapendezwa nami basi nionyeshe njia.
The people of Israel already had angered God, and God had already said that he's not going to move with them again.
Na basi kwa sababu hao wana wa Israeli walikuwa wamemkosea Mungu na Mungu akasema kwamba hataenda pamoja nao.
And if you find time, you will see that he even said that he will send them an angel to lead them to the land of Canaan.
Na basi unaposoma pamoja nami kwamba anasema kwamba Mungu alikuwa amesema kwamba atawapatia malaika wa kuwaongoza.
But even in the midst of all this, Moses still would ask God
Katika hali hiyo yote bado Musa alizidi kumuuliza Mungu,
that if you're pleased with me,
kama umependezwa nami nionyeshe njia yako,
show me your ways, so that I may know you.
ndiposa nikaweze kukujua.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I want us to look at three ways that we can know God.
Basi ningetaka tuangalie njia tatu ambayo tunaweza kumjua Mungu.
Three levels that we can have a very close, intimate relationship with God.
Viwango vitatu ambao zinaweza kutufanya tuwe na uhusiano wa karibu na Mungu.
The first one is knowing God by his name.
Basi ya kwanza ni kuweza kumjua Mungu kwa jina lake.
This one is very common to us.
Ni muhimu, inajulikana sana kwetu.
We all know that the Lord is our Savior.
Tunajua kwamba Bwana ni mwokozi wangu.
We know that the Lord can fight our battles.
Tunajua kwamba Bwana anaweza kupiga vita zetu.
We know that the Lord can heal.
Tunajua kwamba Mungu anaweza kuponya.
That is his name.
Hilo ndilo jina lake.
But this morning, I want us to ask ourselves,
Na asubuhi ya leo ningetaka tujiulize
now that we know that he is a healer,
na kwamba sababu twamjua kwamba yeye ni Mungu mponyaji.
have we experienced the healing in our lives?
Je, tuna ule ujuzi kwamba ameweza kutuponya maisha yetu?
You know, God allows some situations in our lives
Mungu huruhusu hali katika maisha yetu
so that his name can be revealed in us.
ndiposa jina lake likaweza kudhihirika ndani yetu.
God allows us to go through some situations in life
Mungu huruhusu tupitie nchi mambo mafulani katika maisha
because he wants us to know his name.
ndiposa tukaweze kujua jina lake.
Look at what he did in the book of Luke chapter 8 verse 22.
Angalia katika mlango Luka mlango wa 8 mstari wa 32.
When he calmed the storm,
Wakati aliposimamisha mawimbi,
he wanted the disciples to know that he has authority over the storm.
alikuwa anataka wanafunzi wake wajue kwamba yeye ako na mamlaka juu ya mawimbi.
That is his name.
Hilo ndilo jina lake.
The Bible says that when he delivered the children of Israel from Egypt,
Alipowakomboa wana wa Israeli kutoka Misri,
he divided the Red Sea.
aliweza kugawanisha ziwa la Shamu,
He delivered them from the hands of Pharaoh.
akawakomboa kutoka kwa utumwa wa Farao.
The Lord is a deliverer.
Ni kwa sababu Mungu ndiye mkombozi wetu.
That is his name.
Hilo ndilo jina lake.
Praise the name of Jesus.
Amina.
I don't know how many of us have known the Lord as the deliverer.
Sungani angapi amejua kama Mungu ni mkombozi wao?
The Lord is a healer.
Waja wametambua Mungu kama mponyaji.
That is his name.
Hilo ndilo jina lake.
That is the very first level of having a relationship with God.
Hiyo ndiyo kiwango cha kwanza kuweza kuwa na ule uhusiano wa karibu na Mungu.
Brethren, I want to ask us not to get stuck there.
Tusikome tu mahali hapa na wauliza.
Let us desire to move forward and know God much more.
Wacha tusonge mbele tukaweze kumjua Mungu kwa zaidi.
I love this singer who sang and said, Zaidi na zaidi nimjue Yesu.
Nafurahia huyo mwimbaji aliyesema zaidi niweze kumjua Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Zaidi na zaidi.
Zaidi nikaweze kumjua huyu Mungu.
And it's not only to know him.
Si tu kujua tu,
I love the Kiswahili word, it says, na nizidi kumfahamu.
nizidi kumfahamu.
Hey. Praise the name of Jesus. We want to look at the next level of having an intimate relationship with God.
Amen. Tuweze kuangalia kiwango hicho kingine cha kuweza kumjua huyu Mungu.
And that is knowing God by his character.
Kumjua Mungu na sifa au tabia yake.
Knowing God by his character.
Kuweza kumjua Mungu na sifa zake.
Praise the name of Jesus.
Amen.
When I mentioned character,
Ninapozungumza mambo ya sifa,
we can identify with that.
tunaweza kujitambulisha na hiyo.
How do people know you outside there?
Je, watu wanakujuaje huko nje?
How do people know you?
Watu wanakujuaje pale nje?
Because your name is not enough.
Kwa sababu jina lako haitoshi.
A name is not enough, my friend.
Jina lako halitoshi rafiki yangu, lakini sifa na tabia, tabia na sifa.
But a character. The character. And here we want to know God by his character.
Tungetaka tumjue huyu Mungu na sifa zake.
And we know God by his character through his works.
Tunajua Mungu na sifa zake kwa kupitia matendo yake.
You know someone by what they do.
Tunajua mtu kulingana na vile anavyofanya.
I have a friend who saves people kwa simu yake in his phone.
Kuna mtu ambaye huwa anaweka majina kwa mama, kuweka jina kwa simu yake.
A very close friend of mine.
Huyo ni rafiki yangu.
And she saves according to character.
Anakuweka kwa simu yake kulingana na tabia yako.
Yes, according to what you normally do.
Yeah. Wewe unafanya kazi gani ama unafanyaje, unakaa aje?
So kama we ni mama fulani, mboga.
Kama we ni mama mboga, anakuandika mama mboga.
That's what they write. Eh? You know how you have saved people in your phone.
Wewe unajua vile umeandika mtu huyo katika simu, ni kulingana na tabia zake.
It's because of what they do. Sindio? Praise the name of Jesus. And we also have a God.
Amen.
Apart from his name, he has a character.
Tunaye Mungu ambaye tu si kwa jina lake tu, ana sifa zake, si jina tu.
He has what identifies with him.
Kuna ile ambayo inaweza kujitambulisha kwake kwayo.
Praise the name of Jesus.
Amen.
We want to thank God because our God is not like a man.
Nataka kushukuru Mungu kwamba Mungu wetu si kama mwanadamu.
Our God is not like a man because he reveals his character in mighty ways.
Mungu wetu si kama mwanadamu, kwa sababu yeye hudhihirisha sifa na tabia zake kwa njia kuu.
Look at what he did to the children of Israel.
Angalia vile alivyofanya kwa wana wa Israeli.
When God delivered the children of Israel,
Wakati alipowakomboa wana wa Israeli,
when they needed food, he provided manna from heaven.
walipohitaji chakula, alitapeana mana kutoka mbinguni.
That is the character of God.
Hiyo ni sifa ya Mungu.
He is Jehovah Jireh,
Yeye ndiye Jehova Jireh,
the Lord our provider.
huu ambaye huwa Mungu anakupeana.
That is his nature.
Hiyo ndio asili yake.
Praise the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
He made water to come out of a stone.
Aliweza kuweza kutoa maji kutoka kwa jiwe ama kwa mwamba.
That is the character of our God.
Hiyo ndio sifa ya Mungu.
God identifies his name with his works.
Basi Mungu huwa anajitambulisha jina lake na matendo yake.
Praise the name of Jesus.
Amina.
I don't know why you have identified with Christ.
Sijui kwa nini umejaa kujitambulisha kwa Kristo.
Is it because of what he does?
Je, ni kwa yale ambayo anatenda?
You know, when I looked at the story of the children of Israel,
Ninapotazama hadithi ya wana wa Israeli,
the children of Israel related with God because of what he was doing.
wana wa Israeli waweza kujitambulisha kwa Mungu kulingana na yale walikuwa wanatenda.
They only related with him when they needed something.
Waliweza kujihusisha na Mungu kuliko wakati wanahitaji jambo.
And that is why the Bible says in the book of Psalm 106 that they would forget very fast.
Katika kitabu cha Zaburi Biblia inasema wa 116 wanaweza kusahau kwa haraka.
When they crossed the Red Sea,
Walipovuka ziwa za Shamu
the Bible says that they sang and danced.
waliimba na kusifu,
They celebrated that the Lord had delivered them.
wakaweza kusherehekea kwamba Mungu amewakomboa.
That did not last.
Haikudumu sana.
They started complaining again.
Wakaanza pale pale kuanza kunung'unika tena.
They forgot that the Lord had delivered them.
Walisahau kwamba Mungu aliwakomboa,
And now here, because they are hungry,
na sasa kwa sababu wako na njaa sasa,
and now here, because they are thirsty, they started complaining.
na kwa sababu hapo wako na njaa, wakaanza kunung'unika.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Today I want us to grow into another level
Leo ningetaka tukue katika kiwango kingine,
of knowing God in his character,
kuweza kumjua Mungu katika siku tunapitia kwa sifa zake, kupitia kwa matendo yake,
through his works. And we grow from that level of relating with God because of what we get from him.
tuweze kukua kutoka kiwango hicho, kuweza kuhusiana na Mungu kwa sababu ya yale ambayo tunapokea kutoka kwake.
That relationship inaitangwa need-based. You know?
Hiyo uhusiano unajulikana
Need-based. It's only when you need something.
ni ile tu uhusiano wa unapotarajia kitu kutoka kwa mtu.
When you want something, you run to God.
Wakati unahitaji kitu unakimbilia Mungu.
When you get it, you forget about God.
Wakati uko nayo unamsahau Mungu.
When there are troubles, we complain.
Wakati uko na shida unanung'unika.
When there are issues, we grumble.
Wakati kuna mambo yanakusonga unaanza kunung'unika.
But the moment we will know God in his character
Lakini tutakapo kujua Mungu katika sifa zake,
and that he does not change,
ya kwamba yeye habadiliki kamwe,
no matter what happens, no matter what happens in our lives, we will still trust in this God.
haijalishi nini inatokea, haijalishi nini inatokea katika matukio ya maisha yetu, tutazidi kumtumainia na kumwamini huyu Mungu.
Let us know God in his character,
Wacha tumjue Mungu kupitia kwa sifa zake,
not because of what he gives us, not because of the blessings, but because of who he is.
si kwa sababu ya ile kitu ambayo anatupatia, si kwa sababu ya baraka zake, lakini ni kwa ajili yeye ni nani.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Tell your neighbor, because of who he is.
Mwambie jirani yako ni kwa ajili yeye ni nani,
Not because of the bread that he gave us yesterday.
si kwa ajili ya mkate aliyotupa jana,
Not because of the good jobs that he has given us.
si kwa ajili ya kazi zile ambazo nzuri ametupatia,
Not because of the good families that we have.
si kwa ajili ya jamii nzuri ambazo tuko nazo,
But because of who he is.
ni kwa sababu yeye ni nani, ni kwa sababu ya asili yake.
Because of his nature. Can we grow to another level, church,
Je, kanisa tunaweza kukua katika kimo kingine,
of knowing God in his character?
tuweze kumjua Mungu kupitia kwa sifa zake?
And when we reach to that level,
Na tunapofika katika kile kiwango,
we will know that he doesn't change. That is his nature.
tutakapojua kwamba yeye habadiliki kamwe.
Even when there are floods, he doesn't change. That is his nature.
Hata kama kuna mafuriko, yeye habadiliki, ni hali yake.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Let's read about in the book of Psalm 106. I love that scripture. Allow us to read.
Hebu tusome Zaburi 106. Zaburi
Psalm 106,
106
verse 13.
na mstari huo wa 13.
So that we will not become like the children of Israel who forgot what the Lord did for them.
Tusije tukawa kama Waisraeli waliomsahau yale Mungu amewatendea,
The Bible says in verse 13 of Psalm 106, but they soon forgot what he had done and did not wait for his plan to unfold. The children of Israel.
wakayasahau matendo yake kwa haraka, hawakuligojea shauri lake wana wa Israeli.
The children of Israel. And that is why they were always complaining,
Na hivyo ndivyo kila wakati walikuwa wananung'unika,
always unsettled,
kila wakati hawakuwa na msimamo,
because they used to forget.
kwa sababu huwa walikuwa
They were forgetting what the Lord was doing for them.
wanasahau yale Mungu alikuwa amewatendea.
Let us not forget the character and the nature of God.
Hebu tusije tukasahau sifa na tabia zake Mungu.
The blessings that God has given us
Zile baraka ambazo Mungu ametupea
should draw us closer to God.
itufanye tukaweze kumkaribia Mungu zaidi,
They should help us to have more knowledge about God.
itusaidie kuweza kuwa na ule ufahamu wa Mungu zaidi.
And when we grow in that knowledge,
Na tunapokuwa katika ufahamu huo,
we will start looking at God beyond the blessing.
basi tutamtazama Mungu zaidi ya baraka.
Praise the name of Jesus.
Amina.
May the Lord give us a desire and a hunger
Hebu Mungu atupe shauku na njaa
that we may know God more, that we may desire to have an intimate relationship with Him.
tukaweze kumjua huyu Mungu na zaidi, tukaweze kuwa na shauku la kuweza kuwa na ule uhusiano wa karibu na Mungu.
Level number 3.
Ya tatu,
I hope we have not forgotten. The first one we said, we know God by his name.
wa kwanza tulisema kwamba tuweze kumjua Mungu kwa jina lake.
The second one we said, we know him by his character, by his works.
Ya pili tukaweze kumjua Mungu na sifa zake.
And now we want to see how we can know God through a relationship.
Basi tukaweze sasa kumjua Mungu kupitia uhusiano.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Through a relationship.
Tukaweze kumjua kupitia kwa uhusiano.
This is the highest level of knowing God.
Hii ndio kiwango cha juu kwa kuweza kumjua Mungu.
This is the deepest one.
Hilo ndio jambo kimo cha ndani.
Because now we have moved from looking at the blessing.
Basi tumetoka katika kimo cha kuweza kwa baraka, kuangalia hali ya baraka.
And now we want to know the blesser.
Tunataka tumjue anayebariki.
And we want to stay closer to the blesser.
Sasa tunataka kumkaribia huyu ambaye anabariki.
We want to have the blesser.
Tunataka kuwa na huyu ambaye anatubariki.
Because we know that when we have God,
Sababu tunapomjua kukuwa huyu Mungu, tuna kila kitu.
we have everything. We will not be troubled anymore because we have Christ with us.
Hatutasumbuka. Ni kwa sababu tuko na Kristo nasi.
And this level of knowing God in a relationship
Na hii kiwango cha kuweza kumjua Mungu katika hali ya uhusiano ni ile kitu ambayo ni ya kuendelea.
is progressive. It is continuous.
Ni kitu ya kuendelea.
It is not a one-time thing.
Si jambo la mara moja tu.
We are living in an era
Unajua tunaingia katika hii siku tunataka kila kitu cha ghafla.
where we want instant things. Instant. Everything is instant.
Kila kitu ni ghafla.
But I want to tell you, for us to know God in a relationship,
Lakini nataka kuambieni, kuweza kumjua Mungu katika uhusiano, ni lazima tuwe na ule uvumilivu, subira.
we must be patient enough. Because it will require us to be able to endure.
Ni kwa sababu tuweze kuwa watu wa kuvumilia na kuwa na subira.
It is progressive.
Ni kwa sababu ni hali ya kuendelea, kitu ambacho ni kuendelea.
It requires commitment,
Inahitaji hali ya kujitolea,
an intimate relationship with God.
ile uhusiano wako karibu na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Let's go back to our text in the book of Exodus chapter 33.
Tuende katika Mwanzo 30,
If you find time,
Kutoka 33.
you can read the entire chapter.
Uweze kusoma mlango wote.
But allow me to read verse 11, 33 verse 11.
Kutoka 33 mstari wa 11.
Exodus 33:11, it says, the Lord would speak to Moses face to face, and as one speaks to a friend. Then Moses would return to the camp, but his young assistant Joshua, son of Nun, did not leave the tent.
Mstari wa 11. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
The Bible says that Moses would speak to God face to face
Hapo maandiko yanasema kwamba Musa alikuwa ananena na Mungu uso kwa uso kama rafiki.
as a friend. Do you know you cannot spend time with someone who is not your friend?
Unajua unaweza kukosa kuwa na ule hali ya kukaa na mtu sana kama si rafiki yako.
No way. You cannot stay with someone you don't like.
Huwezi kukaa sana na mtu ambaye humpendi.
You cannot spend time with someone you do not love.
Huwezi kukaa na mtu ambaye humpendi.
And so it starts by making friendship, by loving God.
Ni lazima uweze kuwa na ule urafiki ndio uweze kumpenda Mungu.
And when you love God, you will want to spend more time with him.
Unapompenda Mungu unataka kuwa na wakati pamoja na yeye.
And that is what we are seeing here from Moses.
Na hapa ndivyo tunavyoona kutoka kwa Musa.
The Bible says that he used to go into that tent of prayer.
Biblia inasema kwamba alikuwa anaingia katika hema ya maombi.
He used to do it. It was not one time. It was a habit.
Haikuwa tu ni mara moja, alikuwa kila wakati anaenda pale.
He did it continuously.
Ni hali ya ile ya kuendelea.
He developed a relationship with God until God would speak to him as to a friend.
Akaunda ule uhusiano wa karibu na Mungu.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
We want to grow to this level
Tunataka tukue katika kiwango hicho,
where we will be able to have a very close relationship with God,
tukaweze kuwa na ule hali ya kuweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu,
a continuous relationship.
Uhusiano wa kuendelea.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Ask your neighbor, who is your friend?
Hebu uliza jirani yako, rafiki yako ni nani?
Hey.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Would we make Jesus our friend
Je, tunaweza kumfanya Yesu kuwa rafiki yetu
so that we can be able to have a very close relationship,
ndiposa tukaweze kuwa na ule uhusiano wa karibu na yeye, uhusiano wa kina na karibu.
an intimate relationship with God? Coming to church on Sunday doesn't make you a friend of God.
Kuja kanisa kila Jumapili haikufanyi rafiki wa Mungu.
Even reading this Bible cover to cover doesn't make you a friend of God.
Hata kusoma Biblia kutoka mwanzo hadi mwisho haikufanyi rafiki wa Mungu.
Even being baptized doesn't make you a friend of God.
Hata kuweza kubatizwa haikufanyi rafiki wa Mungu.
But I want to tell you one thing that will make you a friend of God.
Lakini acha nikwambie kitu moja ambayo itakufanya wewe uwe rafiki ya Mungu
It is spending time with God.
ni kukaa na kuwa na muda na Mungu.
Spend time, quality time with God.
Kuweza kuwa na muda kukaa na Mungu.
And that is what Moses was doing.
Na hivyo ndivyo Musa alikuwa anafanya.
It amazes me because during this time,
Inanishangaza kwa sababu wakati ule
God was angry.
Mungu alikuwa amekasirika.
He was very angry because the children of Israel were worshiping an idol.
Ni kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanaabudu sanamu.
And Moses would still find time to go into the presence of God.
Na hapo Musa naye pia alikuwa anasongea kuwa karibu na Mungu.
Some of us, we get distracted by little things that happen around.
Kuna mambo ambayo yanatutoa nje kwa sababu ya mambo ambayo tunakumbana katika Mungu.
And we become so unsettled, we cannot find time for God.
Tunakuwa hatuna nafasi ya kuweza kukaribia Mungu.
The presence of God is critical in our lives.
Uwepo wa Mungu una hali katika maisha yetu.
When we have the presence of God, we have everything.
Tunapokuwa na uhusiano, tunakuwa na uwepo wa Mungu, tuna kila kitu.
And when God told Moses that he will send an angel to lead them to Canaan,
Wakati Mungu aliambia Musa kwamba atawatumia malaika waongoze,
Moses told God,
Musa aliambia Mungu,
we will not leave this place if you're not going with us.
hatutatoka mahali hapa kama huendi nasi.
We will not move.
Hatutasonga.
We will not continue with this journey
Hatutaendelea na safari hii
if you will not go with us.
kama wewe Mungu hautaenda pamoja nasi.
It is because Moses valued the presence of God so much,
Ni kwa sababu Musa alikuwa amedhamini uwepo wa Mungu
more than that land
kuliko ile nchi
where there was milk and honey.
mahali kulikuwa na asali.
Praise the name of Jesus.
Amen.
We need God more than that blessing.
Tunahitaji Mungu zaidi ya baraka.
We need God more than that need that we have.
Tunahitaji Mungu kuliko ile na mahitaji uko nayo.
The presence of God is more than enough.
Mahitaji, uwepo wa Mungu ndio muhimu sana.
Praise the name of Jesus.
Bwana apewe sifa.
Knowing God closely means
Kujua Mungu inamaanisha
choosing God instead of that blessing.
kuchagua Mungu zaidi ya baraka.
Choosing God instead of that comfort.
Kuchagua Mungu kuliko ile hali ya kutosheleka.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. I hope we are moving together.
Amen. Tunatembea pamoja naamini.
There are many ways that we can have this relationship with God.
Kuna njia nyingi ambayo inaweza kutufanya tukaweze kuwa na ule uhusiano.
And one of them is through prayer.
Mwa kwanza ni maombi.
David said in the book of Psalm,
Daudi akasema katika Zaburi
Psalm 63.
63. Zaburi
Open together with me, Psalm 63, verse 1.
Zaburi 63.
The Bible says, "You, God, are my God. Earnestly I seek you. I thirst for you. My whole being longs for you in a dry and parched land where there is no water."
Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema. Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
For us to have this close relationship with God,
Kwetu sisi kuwa na ule uhusiano wa karibu na Mungu,
we must choose to be prayerful.
ni lazima tuwe na ile shauku la kuwa waombaji.
We have that desire and a longing
Tuwe na ile hali ya kuwa na kiu ya kuweza kuwa maombaji,
of looking, of seeking the face of God.
ya kuweza kutafuta uso wa Mungu.
Number two is obedience and total surrender.
Ya pili ni ile hali ya kunyenyekea na kujiachilia kwa Mungu.
Obedience and total surrender.
Watu wa kuweza kujiachilia na kuweza kuwa mtiifu.
When we obey God, it unlocks blessings in our lives.
Tunapomtii Mungu, inafungua baraka katika maisha yetu.
Obedience unlocks blessings in our lives.
Ule kutii inafungua baraka katika maisha yetu.
Obedience unlocks an encounter with God.
Ile kutii inaweza kuweza kuleta uhusiano wa karibu.
Look at what happened to Abraham when he wanted to sacrifice his own son.
Angalia Ibrahimu alipokuwa anataka kumtoa dhabihu mtoto wake.
When he was about to sacrifice his son,
Alipokuwa anataka kutoa dhabihu mtoto wake, ilifanyikaje?
what happened? The Lord provided for himself.
Mungu akajitwalia dhabihu.
So when you obey God, you unlock blessings in your life.
Unapomtii Mungu, unafungua baraka kwa maisha yako.
You allow an encounter with God in your life.
Unaleta ule uhusiano wa karibu na Mungu.
Let's choose obedience so that we can have a close relationship with God.
Wacha tuchague kutii, ndiposa tukaweze kuwa na ule uhusiano na karibu na Mungu.
There could be areas in our lives that we need to let go, that we need to allow God.
Kuna mambo mazuri katika maisha yetu ambayo tunahitaji kuachilia Mungu. Tuachilie Mungu,
But because we have been holding on them,
lakini kwa sababu tumeyashikilia
we have not had an encounter with God.
hatuna ule hali ya kuhusiana na Mungu.
Today I want to ask us in the name of Jesus,
Na nataka tujiulize katika jina la Yesu.
let's choose to obey God.
Wacheni tuchague kumtii Mungu,
And the obedience will unlock an encounter with God.
na ile hali ya kutii inafungua uhusiano wa karibu na Mungu.
And when you encounter with God, we develop an intimate relationship with God.
Na unapokuwa na hali ya kukutana na Mungu, tunaweza kuunda ile nafasi ya kuweza kuwa na uhusiano bora.
Number 3 is fellowship with believers.
Ya tatu ni ile ukuweza na ushirika na waumini.
There is a saying in English that says, no man is an island.
Kuna msemo unasema kwamba mtu si,
We need each other, church.
tunahitajiana kila mmoja wetu.
We need each other, church. We will not grow when you are alone.
Tunahitajiana mmoja na mwingine.
I want to tell you that.
Hautakuwa kama uko peke yako.
You will not grow when you're not in fellowship with brethren.
Kama hauna uhusiano na ushirika na ndugu zako, hautakuwa.
Fellowships are different.
Uhusiano na ushirika ni tofauti.
But fellowship with brethren,
Lakini ushirika wa wandugu,
that is where we'll find ourselves growing in our relationship with God.
hapo ndipo tunapata kwamba tunakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
The Bible says in the book of Acts chapter 2 verse 42,
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 42,
that the early church devoted itself
kanisa la mwanzo likaweza kuweza kujitolea
into fellowship with one another.
kuweza kuwa na ule ushirika mmoja na mwingine.
Identify yourself with a fellowship.
Jitambulishe na ushirika.
Where do you spend your time the whole week?
Je, juma nzima wewe huwa unachukua muda wako ama unafanyanga nini?
Do you have a fellowship at your place of work?
Je, una uhusiano ama una ushirika mahali pako pa kazi?
Do you have a fellowship in your home?
Ndio uko na ushirika pale kwako kwa nyumba?
Do you attend our fellowships?
Wewe huwa unaenda ushirika wa kanisa?
I want to challenge us this morning
Ningetaka niwa changamoto asubuhi ya leo.
to choose fellowship with believers
Hebu tuweze kuchagua ule ushirika wa ndugu,
so that we can grow in our relationship with God.
ndipo kaweze kukua katika uhusiano wetu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
One more area where we can have this relationship
Maeneo moja ambayo tunaweza kuwa na ule uhusiano wa Mungu
is through difficult situations.
ni katika ile hali ya kupitia mambo magumu.
When we pass through difficult situations,
Tunapopitia hali ngumu,
it's an opportunity for you to develop a relationship with
hiyo inatufanya tukaweze kuweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
Look beyond the situation.
Wewe angalia zaidi ya hali ambayo unayopitia.
See beyond the trouble
Wewe angalia zaidi ya ile shida na umuone Mungu.
and see God. Choose God.
Chagua Mungu.
Develop a relationship with God.
Unda ule uhusiano wa karibu na Mungu.
Despite what you're going through.
Haijalishi unapitia nini.
Just like our theme this year,
Kama vile mada yetu inavyosema, na kwamba tukaweze kumjua.
that we may know him. I want us to read the entire scripture because we only read that first part.
Unajua huwa tunasoma tu hiyo kwanza.
Let's see. We will not only know him by hearing about him.
Hatutamjua tu kwa kumsikia.
There is much more.
Kuna zaidi ya hiyo.
In the book of Philippians 3:10.
Wafilipi 3:10.
Let me read the one that is displayed. That I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Sometimes we can know God best through difficult situations.
Tunaweza kumjua Mungu zaidi wakati tuko katika shida.
So don't allow that situation to just pass.
Usiruhusu tu hiyo hali ikapite.
Ask God, what do you want me to learn from this?
Uliza Mungu, kupitia kwa hii Mungu ungetaka nisome nini?
And I want to believe that you will draw even closer to God.
Nataka kuamini kwamba na hiyo itakufanya uweze kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu apewe sifa.
I do not want to conclude before we talk about the benefits of having a close relationship with God.
Sitaki kumalizia kama sijasema faida ya kuweza kuwa na uhusiano bora na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
When you have a close relationship, an intimate relationship with God,
Unapokuwa na ule uhusiano dhati na karibu na Mungu,
you live a transformed life,
unaishi maisha ambayo yamebadilishwa,
a totally changed life.
maisha ambayo yameundwa upya.
The more you know God, the more you become like Him.
Unapomjua Mungu, hivyo ndivyo unazidi kuwa kama yeye.
And our God is holy.
Na Mungu wetu kama ni mtakatifu, kama Mungu alivyo mtakatifu,
And if our God is holy, that means if you continue having a relationship with God,
inasema kwamba utakapokuwa unakaribia kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu,
you will become holy.
utakuwa mtakatifu.
So do we want to walk an upright life?
Je, tunataka kuweza kuenenda katika maisha ambayo
Do we want to be holy?
iko na usawa? Ungetaka kuwa mtakatifu?
Maybe you have struggled in one way or another in your life.
Umeng'ang'ana katika hali, katika maisha.
I want to ask you to surrender yourself to God,
Ningetaka nikuulize kwamba hebu jisalimishe kwa Mungu.
because you will have a transformed life.
Ni kwa sababu utakuwa na maisha ambayo yamebadilishwa,
And when you have a transformed life, you become more like Him.
na unapokaa katika ile maisha ambayo imebadilishwa unakuwa na uhusiano.
I love the story of Jacob.
Tunajua habari ya Yakobo.
Jacob wrestled with God.
Yakobo aling'ang'ana na Mungu.
And what happened after that?
Na nini ilifanyika baada ya hapo?
The Bible says that he was changed. His life was changed.
Biblia inasema kwamba maisha yake yalibadilishwa mpaka akapewa jina mpya.
He was even given a new name because he chose to have an encounter with God.
Ni kwa sababu aliamua kuweza kuwa na uhusiano na Mungu.
So today, let us choose to spend time with God
Wacha tukaweze kuwa na ule hali ya kuwa na muda na Mungu,
so that our lives can be transformed.
ndiposa maisha yetu yakaweze kubadilishwa.
Praise the name of Jesus. The other benefit of having a close relationship with God
Amen. Faida nyingine ya kuweza kuwa na uhusiano bora na Mungu,
is that you enjoy inner peace.
unakuwa na ile hali ya kufurahia amani maishani mwako.
Praise the name of Jesus. We started by saying that we know God by his character.
Amen. Tunaanza kusema kwamba tunamjua Mungu kwa sifa zake.
And when you have that relationship with God, no matter what happens around,
Unapokuwa na ule uhusiano na Mungu, haijalishi ni nini na kuzunguka,
you will have peace because you have the Prince of Peace.
utakuwa na amani. Ni kwa sababu una mfalme wa amani ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
I know we are living in times where there are a lot of troubles,
Tunaishi nyakati ambazo kuna shida nyingi.
a lot of shake-ups here and there.
Kuna watu wengi, wachungaji wengi hapa na pale.
Companies are closing down.
Kampuni zinafungwa,
Others are laying off.
wengine wanafutwa kazi,
People are being retrenched.
wengine wanaachishwa kazi.
Biashara zinapotea hata kwa mafuriko. It's tough.
Ni kali, kupatia Bwana sifa.
Praise the name of Jesus. But when we choose a relationship with God,
Lakini tunapokutafuta uhusiano wa karibu na Mungu,
despite all what is happening,
haijalishi yale ambayo yanatuzingira,
we will enjoy inner peace.
tutazidi kuwa na amani. Amen.
Hallelujah. We will enjoy inner peace.
Tutafurahia amani ndani yetu.
Isaiah chapter 26.
Isaya 26.
Let's read that scripture.
Angalia andiko hilo katika Isaya.
Isaiah 26 verse 2.
Isaya 26 mstari wa pili. Isaya 26 mstari wa pili.
Are we there? Isaiah 26 verse 2. The Bible says,
Biblia inasema,
2 and 3, open the gates that the righteous nation may enter, the nation that keeps faith. You will keep in perfect peace those that minds are steadfast because they trust in you.
wekeni wazi malango yake taifa lenye haki lishikalo kweli.
liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, na kwa kuwa anakutumaini.
Amen. When you know God intimately,
Unapomjua Mungu kwa undani,
your heart finds peace in God.
moyo wako unakuwa na ile amani ndani ya Mungu.
You will not be controlled by the environment.
Hutatawaliwa na hali ambazo zinakuzunguka.
Even in difficult situations, the peace of God will rule and reign in your life.
Hata katika hali hizo ngumu, amani ya Mungu itazidi kudumu na kutawala ndani yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And number three, as I come to conclude,
Na hapa naenda kutamatisha.
when we have a close relationship with God,
Unapokuwa na uhusiano wa karibu na Mungu,
you will know the will of God for your life.
utajua mapenzi ya Mungu ya maisha.
You will know the heart of God for your life.
Utajua moyo wa Mungu.
Why many of us have been wandering around for too long,
Kwa nini watu wengi wamekuwa wakizunguka kila maeneo, kila maka kwa muda mrefu?
it is because they have not known the will of God for their lives.
Ni kwa sababu hawajajua mapenzi ya Mungu katika maisha yao.
But today, when we choose to have a close relationship with God,
Lakini wa leo tukiwa na ile hali ya kutaka kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu,
we will not wonder.
hatutakaa kuzunguka zunguka.
We will not be a confused generation.
Hatutakuwa kizazi ambao kimechanganyikiwa.
We will not be men and women who are confused,
Hatutakuwa wake na waume ambao wamechanganyikiwa.
because we will know the heart of God.
Ni kwa sababu tutakuwa tumejua moyo wa Mungu.
We will know the will of God concerning us.
Tutajua mapenzi ya Mungu kutuhusu.
So friends, no more wandering.
Marafiki, hakuna haja ya kuweza kushinda uking'ang'ana ama kuzunguka.
The solution is to develop a close relationship with God.
Suluhisho tu ni kuwa na ule uhusiano wa karibu na Mungu.
No more confusion in our lives.
Hakuna kuchanganyikiwa tena katika maisha.
The solution is to develop a close walk with God.
Uhusiano wetu, suluhisho ni kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu.
I want you to ask yourself, how much do you know this God?
Nataka ujiulize, je, wamjua Mungu kiasi gani?
Do you still hold on to that initial stage of knowing God by his name?
Je, uko tu pale tu pa kuweza kujua tu Mungu kwa jina lake?
You know, sometimes you can be hearing people saying, oh, God delivered me. Oh, God did this to me.
Pengine unasikianga tu watu wakisema, Mungu nikomboe, Mungu nifanyie hivi.
A time has come, you also need to experience the deliverance of God.
Wakati umefika na umewadia kwamba sasa unatakiwa kujua huyu Mungu ambaye anakomboa.
Know God in his character.
Ujue Mungu kupitia kwa sifa zake.
Yes, God blesses people.
Ni kweli Mungu huwa anabariki watu,
And he's here also to bless you.
na yeye yuko hapa pia kukubariki.
Yes, God opens doors for people.
Mungu huwa pia anafungua malango ya milango kwa ajili ya watu.
Yes, he can also do it for you.
Hivyo hivyo tu pia anaweza kukufanyia.
That's his nature.
Hiyo ndio asili yake.
Are we willing to surrender to him?
Ningetaka tuweze kujiachilia kwake.
And as I said, it's a progressive journey.
Na kama vile nilisema kwamba ni hali ya kuendelea, si jambo la mara moja.
It's not a one-time thing. Eh? You must choose to be committed
Ni lazima uchague kujitolea
to have a close relationship with God.
kuwa na uhusiano kwa karibu na Mungu.
I want us to bow down our heads
Tuinamishe vichwa vyetu
as we meditate on the Word of God.
tunapotafakari hilo neno la Mungu.
Where are you at?
Wewe uko wapi?
Do you know God in his character?
Je, wamjua Mungu kwa sifa zake?
Do you have an intimate relationship with this God?
Je, wewe una uhusiano wa kina na karibu na Mungu huyu?
You could be here for many years,
Unaweza kuwa kwamba miaka mingi,
but you are walking from a distance.
lakini unatembea kwa umbali,
You still don't have a close relationship with God.
hauna uhusiano wa karibu na Mungu.
Today we have an opportunity to ask God to help us.
Leo tunao nafasi na fursa kuuliza Mungu atusaidie.
I want us to sing that song that says, Zaidi ya Yesu.
Tuimbe huo wimbo.
Zaidi ya Yesu.
Oh,
Zaidi ya
zaidi ya Yesu, nazidi kumjua
nizidi kumjua sana, pendo na wokovu pia.
sana, pendo na wokovu pia.
Zaidi, zaidi,
Ya zaidi
nimfahamu
Sana pendo na wokovu pia.
Mungu twaomba umubariki mtumishi wako. Mungu twaomba uwabariki